Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Na ninasikia nikiwa na hasira. I'm so mad. Mbona Christmas haiheshimiwi kama kitambo? Justice for Christmas, because tell me why sahi hakuna mtu ana feel ni kama Christmas iko karibu. Hakuna mtu ako na feeling ya sikukuu. Watu wanakaa ni kama tuko Julai, Julai yenye ni moto. We are in a hot July. Tusikue hivyo manzi, wacha tukue na feeling ya Christmas. Hakuna kabisa hata chapati inanuka ile ya kupanguza pan. Saa hii ndo wakati wa kupika chapo ya kupanguza pan. Eh? Lakini Wakenya wametulia tu hivi ni kama hawajui kabisa tunakuwa disrespected. Because mbona Christmas haiko? Haiko powerful kama kitambo. Kitambo kama saa hii mtu alikuwa anajua nguo yenye anavaa Christmas imefichwa. Na uko sure imefichwa na hauioni. Utaiona date 23, upime ndo ikikuwa ndogo warudishe. Lakini ikikuwa kubwa hairudishwi. Utaivaa hivyo hivyo. Ulikuwa unasikia uzuri hii unaona sasa hata haikuwa mkubwa atavaa. Lakini saa hii hakuna hizo vitu. Tuna disrespect Christmas. Nani huyu alikuja kuharibu Kenya hadi watu hawaoni Christmas ni kama Christmas tena? Saa hii ndo tulikuwa tunajua kama tutachinja sungura, kuku ama mbuzi. Tulikuwa tunajua ni anti mgani anakuja. Unaona? Tulikuwa sasa ikianza kufika date 21 mnashinda kwa stage ya kwenyu mkiangalia muone kama anti yenyu atashuka kwa matatu. Lakini saa hizi hakuna. Hakuna kitu kama hiyo, watu wanaishi tu. Hapana, Christmas must be respected. Na lazima tujue venye tutatetea Christmas. Saa hizi hakuna mtu amenunua nguo ya Christmas. Christmas ilikuwa na nguo yake special, hamujanunua. Mna assume tu ati ya hiyo ni siku kama zile zingine. Hapana. Yesu alizaliwa na lazima tuheshimu birthday ya Yesu. Okay? Na kila mtu birthday ya Yesu anafaa kusherekea kwao. Okay? Mambo ya ati unasema ati oh, sijui nini, ati hiyo ni siku kama ingine. Hapana. Nimesema Christmas must be respected. Saa hizi tunafaa kuwa tunajua tunapika chapo ngapi, nani na nani anakuja, nani anakuja na mtu wake na nani anaendwa na yeye kudanganyana ako na mtu. Okay? Vitu kama hizo lazima zishughulikiwe. Na hii kitu inafaa kuwa serikali imeingilia ndani ishughulikie hii siku irudi kama kitambo. Eh? Siku hizi watu wamechukulia tu siku ni kama ile ingine. Siku tunachukulia serious ni Fool's Day. Mudanganyane. Ati yo nani amegongwa na gari, manongo nyinyi, okay? Tushughulike na vitu za maana. Kama Christmas. Sasa ona wewe saa hii au you don't care. Saa hizi hata watu wa Western hawaendi nyumbani. Na saa hizi wanakuanga wamejaza viti juu ya gari wanaenda Christmas. But sijaona mtu kabisa. Sijaona mtu kabisa na viti juu ya matatu akienda home nyumbani. Oh, omulamu, watu wangu wa nyumbani. Uvorandi ndi mulamu, ndi mulai. Ndiho niko. Nasema tuheshimu siku ya Christmas na twende nyumbani. Tutakuchako Januari ikianzia. Eh? Sasa hizo kuku tulikuwa tumelea kutoka Januari. Hizo kuku itakuliwa na nani? Itakuliwako na nani bwana? Eh? Twende nyumbani tusherekee Christmas. Eh? Na watu wetu. Eh? Watu wa jinais. Mimi nagoja tu hivi kidogo tu nione kama nitapata hata kambuzi mee, niende nisherekee na Jackie Chan na demi yake, tujibambe, tukule, alafu we are good. Lakini mambo ya ati oh, ati mimi oh, hiyo ni siku kama zile zingine, sitaki kusikia hiyo kitu. Na another thing, ukinunua nguo ya Christmas unatupostia because hatutaki kununua kama yako, tusifanane. Okay? Unanunua nguo ya Christmas na unapost. Wewe unataka ununue alafu ukae hivyo umejificha ndio nununue kama yako, watu waniite brother yako. Wewe mtu akae na watu wao. Unataka watu waniekelee, oh Swings, mbona wewe ni wakina huyu?
No, manguo ukinunua una post. Mimi sitaki kufanana na mtu ndio nijue ni gani hijanunuliwa ninunue hiyo. Sasa wewe ukinunua na ufiche, ha? Utapata sisi wote tuko na trouser imeandikwa nini, Poze kwa magoti ama Tetema, eh? Kitu imeandikwa sijui Alikinye, Alikiba. Vitu kama hizo hazifai, okay? Ukinunua nguo ya Christmas you post. Si mambo ati wewe unanunua tu na unaweka. Ati nitaiva hii nita surprise. Una surprise mtu mwenye ako na nguo kama yako. So ukinunua nguo tupostie. Sawa. Ndio tujue hii nguo Swings ako nayo. Na sitaki tufanane. Wacha ninunue yangu type hii. Wewe unataka tuvae kitu moja yenye inafanana ndio uanze kusema oh, Swings alinikopi, oh, wewe tupostie. Hata mimi nikinunua nguo ya Christmas kama nanunua, naenda pale Naflax nachagua nguo na ninawaekea. Eh? Naenda Naflax, nitaenda ya Kiambu Road ama niende ya Thika juu Thika ni karibu na kwa Jackie Chan. Nichukue yangu hapo na nikimanage kuchukulia Jackie Chan nimchukulie aende avae na niwapostie, because sitaki mtu anunue nguo mfanane na Jackie Chan. It is too, so, too, too bad, si ndio? So kila mtu anunue nguo na apost tuone yako. Hatutaki kufanana na wewe hata dakika moja. Nunua nguo, post. Mambo ya kushinda hapo unatuambia oh, ati oh, wewe ulinikopi, hatutaki. Ukinunua nguo una post ndio tusifanane. Na Christmas ipewe heshima yake na serikali iingilie kati, eh? Na chapo zipewe heshima yake ya kunukia. Chapo zilikuwa zinanukia, okay? Chapo zilikuwa zinanukia. Siku hizi chapo harufu imepotea. Either way watu wamekuwa wengi Nairobi, chapo ikipikwa wanachukua harufu before itufikie. So nyinyi mnaheshimu chapati na muheshimu Christmas. Eh? Lakini chapo pia ilipotezanga hamu wakati ilianza kuuzwa kando ya barabara. Chapo ilikuwa the most respected food. Eh? Ilikuwa unasikia ati akina nani wanapika chapo hadi mnashtuka, eh? Weekday wanapika chapo na si Christmas. Ati wanapika chapo. Eh? Sasa ona saa hii. Saa hii kidogo tu kando ya barabara chapo. Eh? Anyway guys, tupatane siku ya Christmas, si ndio? Asanteni.